Ukanyamaza. Why are you lying Kenyans? Mambo ya health containers. You know the people who stole. Na ilikuwa project mzuri sana for the first lady. Mkaribu ukiwa hapo kazi ya first lady. Alikuwa amepanga nchi hii iwe na health kila pahali. Those containers up now lying Mombasa. Wakora aliingia wakiwa wengine wa familia. They messed a good job of the first lady. Ikaharibi, and you know them. Lakini ilipoendelea mpaka ikakunikana kuna watu wengine mnahusiana nao wako ndani ya hiyo. Hata wengine walikuwa wanasimama Nairobi billionaires, hiyo mambo kawachana naye. Why are you not being transparent? Excellency. Ruto amekufanya nini? Sisi tumekufanya nini? I urge you. It is 3 months. Hiyo unalia ati when you needed Ruto. You don't need him now because ulituma yeye na ukafukuza yeye. And we are ready. Hata wakati Maraga akisema you can impeach, Deputy President alisema no, we can't do that because we still care for this country. Lakini the way you are going now is a big problem. Na mimi nakuomba, and I told you and I want to repeat again. The more you talk, the more you mess yourself. I hope uko na watu wa kukwambia what is going on on Twitter and Facebook. My friend, if you be able to know, you resign tomorrow. If you know how people are bitter. Shida ya sukari, ya mchele, ya mafuta, ya fertilizer, kila kitu. You just say things on the air, but nobody implements ile mambo unasema. Mpaka jana niliona ukiambia waziri mwingine, you are not begging, you are commanding. We know you are commander in chief. We know you are the president. Lakini pia tunashangaa, nilikuwa na ICC, wewe ni general ya majeshi yote ya Kenya, wewe ni president. Juzi nikakuona nikasikia huruma, na nataka kuambia nilikuombea. Nikakuona KICC mkiwa na Junet anasoma kukupea kazi ya Azimio hata kama chairman. Unawacha kazi ya mkubwa wa majeshi as a president, unapewa kiti ya Azimio na unakaa hapo ungojee hiyo kiti. I think unarudi nyuma sana. You are losing the direction. And don't fight with this country. Your father did not finish. Moi did not finish. Kibaki did not finish. Even you, you not finish. Mambo ya shida hii yetu ya Kenya. Hata yule atakuja hatamaliza. Ni kuendelea, tutaendelea kutengeneza zaidi, but you shall not finish the problem. So ya pili, naomba sana Rais Uhuru Muigai Kenyatta urudishie Murathe kazi yake, because umenyang'anya Murathe kazi yake, umeichukua being activist. Kazi ya Murathe ndio ilikuwa activist. Sasa umechukua, you place yourself in Azimio as an activist, na kila siku unalifaa kama hii ya juzi, huyu mzee alikuja kukusaidia. Then what is the problem? If Raila came to help you, what is the problem? It's your choice. You did it. Sasa shida ni nini basi? Kama alikuja kukusaidia na anakusaidia, then what is the complaint? Mara huku unasema hii, mara unasema hii. Wewe ningeomba ujue wewe ndio bearing ya amani ya Kenya. And I want to tell you the way I have seen you going now with your group, hata kuua, mi naona mtaanza kuua. Because that bitterness pahali imefika is just too much. Some of us, we are crying for our life. Kwa sababu tumeona sasa vile unaenda, utafika pahali haurudi chini, hausikizi. Wewe umefika pahali utaweza hata sasa kuua na watu yako. And let me tell you, they also what I would like to tell Kenyans, we are projecting Uhuru can bring problem in this country and it might not be having peace tukifanya uchaguzi, kwa sababu kila kitu anatumia kifua, kila kitu yote ni kifua. Hiyo bitterness yako, it is not the sample of unit of this country, and you don't want to be elected. What is the problem? Na hiyo mzee unaimba naye tangu mshikane hiyo salamu yenyu. It's when the country came down completely. Hata deputy president una maulumu kusema ile serikali inakuja, hatungetaka tukue na handshake. It is true. Na vile ungejibu, hata nikiwa mdogo nikuwa advice, ungesema I did not go even handshake kwa kupenda. It is the way the country was. Kwa hivyo nyinyi ambaye mnaomba viti, if you can be elected bila kuwa na handshake, it will be good. Lakini hiyo unajikuja hasira inajaa. Kasirikia watu, wachana na deputy president. He helped you wakati ilikuwa inatakikana wewe mwenyewe usaidiwe.
Weka peace. Naona hii sasa umeweka watu naitwa Jubilee na Jubilee ilikufa. Wewe ukasema wewe damu yako akili yako yote iko Azimio. Hii Jubilee mnaleta ni nini? And Jubilee died. In fact, tungeomboleza maombolezi hiyo after Kibaki kwa sababu the Jubilee is dead. Sasa tunaona pesa yote umechukua unaweka huko. Unawanunulia magari, una finance hawa. Let me tell you, you know the true color of Kenyans. They cannot be bribed to elect the leaders they want. And you'll be shocked and you go sick ukienda kuretire, kwa sababu utaona nchi imekataana na wewe kabisa. Sijaona mfalme kwao. Wewe ni Mkikuyu, unatoka Central na watu wote wanakukataa. Spika Muturi amekuacha, Spika wa Senate amekuacha, Spika wa Kiambu Ndisho amekuacha, Spika wa Nairobi amekuacha, umetumia ya polisi sasa. Spika wa Nyandarua ameenda, Spika wa Nyeri ameenda. Ni nini unataka iandikwe kwa ukuta kuoneshana your days are numbered? Uachane na siasa ya nchi hii. Na wewe na Ruto mlituunganisha 2013 wakati ulikuwa na shida. Why do you want to swallow your words? Sasa uanze kusema ulituambia you can choose a friend but not a neighbor. Now wewe ulifanya, baba yako akafanya tukosane na watu ya Nyanza. We did not know anything bad for Nyanza. Akakuja akatupea kiapo 69. Tukaingia ndani. Tukawekwa sumu. Wewe mwenyewe ukakuja ukatuambia mambo ya Raila. Hii ni kimundu, ni kigoroki, mtusaidie nini? Wewe mwenyewe ukatuambia na ukaweka sumu tena kwa Kikuyu. Now hiyo sumu kutoa, it is deep rooted inside the Kikuyu community. Sasa urudi utuletee na there is no discussion. Na unataka kifua. Let me tell you, kifua haitaweza kusaidia. Kenyatta used force in some areas, but it did not work. Wakajaribu kubadilisha katiba, it did not work. So are you going just like your father? He tried to change the constitution, na wale walikuwa naye ikawa ngumu. Na ni aibu kubwa kuona Raila Odinga akienda kuzungumza mambo ya Kibaki na kuchallenge wakati Kibaki amelala hapo. Ati alikataa sijui MOU. So is that meaning that's why you have died? Shame on you. You even don't know kuomboleza na maneno ya kuongea kwa mazishi. Ati alikataa MOU. So that why ndio umemwombea. Ama hiyo kijiti yako unaendaga naye hiyo ndio umetumia kwa njia nyingine. Although we are Christian, we believe on God. Na amepumzisha Kibaki kwa njia mzuri. Ati alikataa, sijui katiba alifanya nini. I want to tell you, katiba ilipoanguka, I was with Kibaki KANU for years. And what Kibaki did, aliniita na watu wengine, akawauliza sasa wale wanakataa wanasema nini? Na wale wanakubali wanasema nini? Ni nini tunafanya? And many people even us advised him. The only thing we can do, Your Excellency, print many books na uhusisha watu yote wapeleke vitabu. Mimi nilipita hapa na lori ya 40 tons nikiwa na copies ya katiba. Every village, everybody had a book. Tulikuwa naambia watu shika katiba kwa mkono yako ya kushoto na Biblia kwa mkono yako ya kulia. Hii ni ya kutengenezwa hapa, lakini ya duniani ni hii. We went na akahusisha watu yote na katiba ikapita. Kama Uhuru Muigai Kenyatta, wewe ungekuwa mtu ya kutusikiza because we were there, what we could have done very simple. Tunge advise wewe, hii katiba isikuwe ni yako na Raila, wacha iende kwa mwananchi, wacha tu print books, wacha watu wasome katiba, wacha wafundishwe, wapitishe kwa sababu ni yao, lakini kifua yako is bad. Don't use force, Your Excellency. Anything in life, even to your own wife or children, we cannot use force. We have discussion ya kuongea mambo. Na uliambiwa na Deputy President, it's just a call away. Kama kuna shida unataka usaidizi. Why are you crying now? Matiang'i ulimpea kazi zote. So what is the problem? Endelea na Raila. Advice yake. Lakini ninakuomba usiingie mtego ya kumwaga damu vile Raila amezoea kumwagisha damu ikifika uchaguzi. Don't go in that direction. Kwa sababu you'll be taken Hague wakati wa yuko mzee. It will be embarrassing. It will be a bad cry for the country. Whatever you have done, we know Kibaki structure yake ndio umetumia mpaka pale tumefika. And we cannot say that you have not done anything. You have done, but let's agree the big structure ni ya Kibaki. Na Kibaki hakupigana na mtu. President, nakuomba, calm down, let's discuss. Sio discuss tufanye mambo mengine, it is too late. Lakini wacha Kenya iwe free kwa kutafuta huyo mpendao, ndio watachagua ni nani wanataka. Hiyo pesa mnatumia hapa sasa, Ruto na hako kwa nini? Hako kwa wewe hiyo handshake.
Amekataza ufanye cabinet for 2 years. Amekataza wewe 2 years, no cabinet. How can you lead alone? Sasa nimesikia hata kwa OP umewacha kina Matiang'i na wengine, unaweka tu structure ingine kando. Kwa CID umewacha director tena, sasa structure umeweka kando. When you are admitted to control the people we have appointed, then those problems still come. Na hiyo na appoint kando kando, it will not be the solution. The solution is discussion and agreeing people to forgive each other. Ningempa ya mwisho kukwambia Moi alipokuwa anatoka alikuwa mtu wa Mungu. Alienda Uhuru Park, Nyayo Stadium, akasema mtu yote amekosea kwa kazi yake anaomba msamaha. Naye akasema na mimi yule mtu yote amenikosea nimemsamehea. Those were very strong words for somebody who knows who is God. God bless Kenya and let's keep peace.